Mapenzi yaingilii kwa dada yangu mimi. Yaani mimi naongea nawe unaambia mapenzi yaingilii, hapo kitu changu wewe. Kwa habari za kupoteza poteza. Mimi nitakuumiza ujue mwisho wa siku.
Yananitesa moyo, yananitesa moyo.
Makuzi yatoka wapi?
Hiyo dada yangu mimi. Wewe una matatizo yako, unataka kuleta matatizo katika familia yangu au unataka vipi wewe jamaa?
Lakini bosi, ugonjwa hujalishi ndugu yangu, mapenzi yaingilii kama hivyo kaka.
Mapenzi yani katika kijiji hichi, umeona kijiji hichi? Mimi nitakuja kuua mtu kwa ajili ya yule dada yangu. Yaani sitaki kusikia mtu, yani sitaki tena, yani sitaki kusikia mtu yoyote yule. Sijui umenielewa vizuri? Kwamba na mahusiano na yule dada yangu, yaani nyinyi mtanipeleka jela ujue.
Eh.
Leteni makuzi.
Nimekutana ile mkabuni tunaona vokai.
Ah. Umekaa mtu anapigana mimi anatete kwenye manyasi kwa rafiki yangu, una uangalia mtu vile vile. Untetete kile kidogo rafiki yangu.
Wewe huna shukrani mwanangu. Yaani ningekosa kukutetea ungefikia hatua hii kweli mwanangu? Si baada ya kukutetea ndo kakuacha. Mimi mwenyewe mwanangu napigwa tama nahusika na nini? Nahusika na nini mimi kunipiga yule tama?
Ungemvamia za pale au?
Wewe unaweza, wewe kuweza. Mbona hujamvamia? Sikiza nikwambie kitu kimoja bwana.
Haya bwana.
Kama unamtaka yule dada watu namtaka, si ndio bwana? Ikaze pambana. Ila kama unaona mwanangu kupambana uwezi, muache dada watu kwa sababu yule jamaa kashaongea huja atakuja kutuua. Nimepigwa tama mwanangu bila kosa lolote hapa nimepigwa tama mimi.
Lakini ndugu yangu, mapenzi yaingiliwi. Mimi leo pale tunapendana kwa dhati kabisa yani. Anipenda yeye pia anampenda yeye kwa dhati.
Sasa kwenye mapenzi ya ngili mimi nahusika nini kupigwa?
Tukaje ingilia mapenzi yetu nani? Kwa sababu gani?
Huyu tu anaonekana na roho mbaya. Unajua roho mbaya inajengwa na sura. Hii sura yake ilivyofanana na Longido hii. Ndio maana amekuwa matatizo. Angekuumiza lile kono lake kama jini vile kukupiga.
Na ameniumiza hapa hivi.
Pole bwana.
Basi sawa ile.
Kumevimba bwana.
Eti.
Kumevilia damu.
Angalia.
Ah, umeumia. Umeumia.
Sawa. Kwenda huko.
Huku unaona vuruga mpaka upajue unapokwenda.
Yeye mkulima yule.
Shuka, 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 tamamia watu, shuka.
Asikokota hapo mimi. Sasa.
Wewe Nyakobeke. Safi kwema.
Salome. Mambo.
Naona upo na kizundugu. Wewe. Shombi. Ah, safi. Salimia kaka mtoto sabuni. Oya.
Eh, poa poa. Tunaenda. Sasa ndugu yangu wewe.
Vipi hali?
Salama za nyumbani.
Umekaa umepoa kabisa.
Karibu baba.
Sasa mama nani, mama Kalunde, huu mguu ni wa kwako.
Ndio.
Na huu mguu ni wa heri kabisa. Sawa?
Ndio.
Watu wameniamini wakaamua nitume kwako wewe. Na kijijini kwetu hapa mama bosi tunaishi kwa amani kabisa.
Sasa
Sio, unaelewa vizuri?
nakuelewa.
Nikasema kwa kuwa nimeagizwa, ina maana nimeheshimika hapa. Basi ngoja nifikishe ujumbe. Na mzigo nimepewa. Mzigo wenyewe bwana.
Sawa, lakini hii ni barua. Hii barua imetoka wapi?
Usio na wasiwasi. Barua hiyo ni uchumba kutoka kwa Koba, kijana machachari hapa kijijini kwetu. Na mimi nikaona kumkatalia ni vibaya, bora nilete naje kwa sababu ni jambo la heri na Mwenyezi Mungu mwenyewe amekubali. Nikasema basi inshallah.
Koba ndo amekupa barua hiyo. Sasa sikiza nikuulize kitu. Kwenu kuna ndugu wa kike hapo? Hakuna ndugu wa kike?
Wapo.
Sasa kwa nini hii barua usipeleke kwa ndugu zako akaolewa? Kama kweli wewe unapenda kutafuta wachumba.
Mama nani, mama Bozi? Sasa napelekaje wakati anataka kuja kuoa katika familia yako?
Shika hii barua.
Mama Bozi.
Shika, shika.
Haitakiwa na mama Bozi.
Shika. Kama wewe hodari, peleka kwenye familia yenu waende wakaolewe.
Lakini si jambo la heri mama Kalunde.
Ndio sihitaji hiyo heri kutoka kwa kina Koba. Sihitaji. Ina maana wewe hujui kama Koba ana matatizo hapa kijijini? Uelewi? Au unataka kumweka mwanangu Eda? Sasa sitaki.
Vipi? Oa afisa vipi?
Si unaye mpumbavu huyu kakutana na mpumbavu wenzio huko eti anampa barua alete hapa.
Bosi.
Aliambiwa kuna mtu atakuolewa hapa.
Jambo la heri.
Jambo la linahusiana na nini?
Mimi nimetumwa na kwa Koba nakuja kuwa katika familia yenu.
Wewe hapo wapi umeona bango hapo limeandikwa kuna mwanamke anataka kuolewa au kuna mtu anatafuta mtu wa kuolewa?
Bosi.
Oa inuka jikatae.
Imekuwa ndugu yangu.
Inuka jikatae. Inuka nenda kwa jikatae.
Mama yangu.
Inuka inuka.
Basi baba, bwana, kiuno ndugu yangu, kiuno.
Jikatae nenda kwenu. Wewe unangoja nini hapa?
Kiuno ndugu yangu. Nimetumwa tu ndugu yangu.
Shika vichampali vyako hizo, jikatae.
Peleka kwa dada yako akaolewe kama utakuolewa.
Jikatae.
Leo kaya munya.
Afu bi mkubwa ndo unachekea chekea. Sio na kulubulubulu na kitu gani unakaa nao unasikiliza sikiliza.
Sasa mwanangu Bozi, wewe unadhani mimi nacheka hapa kwa sababu ya Kalunde kuletewa barua? Nafurahi huyo mshenga leo alivyokuja hapa tulivyomtiririsha.
Sasa mimi ndo nakwambiaje, mimi dada yangu hapa kijijini sitaki aolewe. Yaani sitaki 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 kabisa. Na huyo mtu ambaye alomtuma yule, aliasa hivi kwanza naenda kumuonyesha show, sitaki kupoa.
Bozi panga hilo.
Kama wewe tulia, mimi nikamuonyesha show, tulia, wewe tulia nikakuonyesha show.
Bozi mwanangu panga hilo wewe. Mtoto. Huyu mshenga sijui hata hajui familia yangu iko vipi.
Shangazi. Hii sasa hivi ishaisha. Gunia mbili hata zikae. Gunia mbili zile kaburuma. Hazikai tena.
Naona siku hizi baskeli hata hivyo imeshakuwa mbovu sana. Na mara nyingi wanakuambia.
Hivyo wewe sasa unataka niko, yaani wewe unataka nikwambieje wewe? Wewe wala mimi natafuta nini mimi? Mimi nataka vipi?
Bosi nini bosi, mbona hivi?
Wewe mara ngapi nakwambia kuhusu habari zako? Mara ngapi nakueleza mara? Wewe mimi nitakuja kuwaua ujue, mimi nishakwambia wewe jamaa, wewe una matatizo. Unatafutia nini mimi wewe? Bwana ongea na mwanao. Si umenielewa? Ongea na mwanao? Ongea na mwanao, nitakuja nitawaumiza, nitakuja nitawaumiza.
Bosi.
Kwanza unanyosha kidole, unaongea nini wewe?
Bosi.
Bwana wewe, umesikia sio anti si nani, ongea na mwanao. Ukiniona nimerudi tena, yaani mkiniona nimerudi tena hapa, mtaeka turubai hapa.
Inanipeleka mbali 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 sana, nashindwa pa kushika, nashindwa pa kupapasa, nahangaika kwani nayo yaona kichwani yananitesa moyo, yananitesa moyo, yananitesa moyo. Bwana tabasamu umelishusha, unalipoteza alioneka.
Kalunde mwanangu, hivi kwa nini uishi kwa amani? Huna furaha, Umekuwa mtu wa kulia tu muda wote, si wa kufanya kazi, si wa kula chakula. Unamwaza huyo Koba. Mwanangu, huyo Koba atakusaidia nini? Tulia kwanza. Rudisha moyo wako kwanza. Msahau kabisa huyo Koba. Piga moyo konde mwanangu, unaweza ukapata mume bora. Akakuoa mwanangu, kaangalia maisha yako ya baadaye. Mwanamume mwenye kazi zake.
Mama, nampenda sana Koba. Na siwezi kuachana naye mamangu. Nampenda sana.
Sawa, sijakataa kama umpende. Lakini mwanangu, angalia maisha yako ya mbele. Koba ana kazi yoyote, ana kitu chochote anachokifanya hapa kijijini zaidi ya kuzurura zurura tu. Wewe atakusaidia nini mwanangu? Hebu mfute kwanza katika moyo wako. Koba kazaliwa kijijini, kakulia kijijini, umezaliwa hapo, umekulia hapo mwanangu, bado unataka uolewe tena hapa hapa kijijini?
Mama, kumsahau Koba ni kitu ambacho kisichowezekana. Mama, unafahamu fika mimi ninavyompenda Koba. Mimi siwezi.
Unanipanda kichwani sasa. Sasa sikiliza nikwambie. Ilo swala la Koba sitaki nilisikie hapa. Kuanzia leo hivi ninavyoongea, sitaki nisikie maswala ya Koba hapa nyumbani. Koba yeye atakusaidia nini wewe katika maisha yako? Ana nini hapa kijijini wewe mpaka ukoe mng'ang'anie Koba? Kama riziki ipo ipo. Kaa usubiri, Mungu anaweza kukujalia ukapata mume ambaye bora, mume mwenye kazi, mume mwenye maisha mazuri. Na sisi tuepukane na hii zama hapa kijijini. Unamng'ang'ania Koba, wewe Koba na maisha gani hapa kijijini?
Mamangu, kama ni maisha mazuri ama mabaya, nimeandikiwa kushinda Koba, mimi nitaishi naye kwa hali yoyote ile, mama niko radhi.
Wewe uweze kuachana naye, usiweze kuachana naye, Koba hatokuoa. Nimeshakwambia Koba wewe hakuoi, labda sio mimi nilokuzaa.
Leka mbali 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 sana, nashindwa pa kushika, nashindwa pa kupapasa, nahangaika kwani nayo yaona kichwani yananitesa moyo, yananitesa moyo, yananitesa moyo. Bwana tabasamu.